Nyenyekea. Sisi wote tulio kwenye prayer line hii tunaomba tumuidhimishe Bwana Yesu, tumuidhimishe Bwana Yesu, tumuinue Bwana Yesu. Yeye ndio ametupa siku ya leo, yeye ndio ametuamsha asubuhi ya leo. Yeye ndio ametupa hizi technology za kutumia kuconnect kwa njia ya simu. Tuko state mbalimbali, tuko miji mbalimbali, tuko wengine wako nchi mbalimbali kabisa, continent mbalimbali. Tunakuinua Yesu, tunakuheshimu, tunakutakasa, tunaliinua jina lako. Jina lako ni juu kuliko majina yote. Uweza, mamlaka wote ni wako Bwana. Haleluya, rehema ni zako Mungu. Umetupenda, umetupendelea kuliko kutupa nafasi hii kusikia kutoka kwa Roho wako Mtakatifu kupitia miili hii ambayo ni udongo tu Bwana, kwenda kutusaidia tukapata neno la kutusogeza karibu na wewe, kutuongezea mwendo. Sifa na utukufu tunakupa wewe e Bwana. Sifa na utukufu tunakuinua wewe Kristo. Tunakuheshimu, tunakubariki, tunakutakasa. Mfalme, ninanyenyekea viungo hivi unavyokwenda kuvitumia, na mimi ninayezungumza Mfalme, ninahitaji kupokea kutoka kwako, nahitaji kujifunza kutoka kwako, ninahitaji kupata, haleluya, kile ambacho sikuwa ninakifahamu hapo awali kupitia wewe. Nitumie viungo hivi nikashuke Mfalme, wewe ukaweze kuinuka. Mimi nisionekane wala nisisikike, bali Roho wako ndio asikike. Watu wavutwe kuja karibu na wewe, watu wakuelewe zaidi Mungu, watu tukae tayari kwa ajili, haleluya, ya unyakuo. Tuwe tayari kwa ajili ya saa ile Bwana. Kuna wengine wametuitia muda tofauti, haleluya, tutaitwa kwa tofauti kabla ya wakati wa unyakuo. Mfalme, tunachohitaji Bwana ni kukujua wewe vizuri, kukushika wewe vizuri, tukaweze kushinda katika hii safari ya siku hizi za mwisho. Sifa na utukufu viende kwako Mfalme. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, karibu uwe nasi, karibu tufundishe. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina, amina, amina. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, tunaendelea na somo. Somo hili ni nimekamatiwa hapa sehemu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kwa sababu wengi tumeokoka muda mrefu, wengi tunatembea na Roho Mtakatifu, wengi tunaamini kabisa tumejazwa na Roho Mtakatifu, lakini katika siku hizi za mwisho tunahitaji tutembee naye kwa njia ya karibu na ya njia tofauti, kwa sababu tuko makundi, yani tuko watu katika safari yetu na Yesu, tuko katika safari viwango tofauti. Sio kwamba kuna juu na chini, hapana, ila kuna wale wameanza safari zamani, kuna wale ambao wameanza safari hivi karibuni, kuna wale ambao wanasikiliza wanasema hivi niingie hapa au nisiingie. Haleluya. Unakuta masomo kwa mfano kuna platform fulani, ka platform tumekatengeneza. Kuna wale ambao wamesikia kweli, wanakuja kwa Kristo, wanasema mimi nahitaji kupokea Roho Mtakatifu, ninafanyaje? Ameshafundishwa umuhimu wa kupokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Na wengine tunataka kujifunza jinsi gani nitunze Roho Mtakatifu, jinsi gani niende viwango vya juu zaidi au vya mbele karibu zaidi na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakwenda kutufundisha kila mtu kwa pale alipo. Hakuna anayejua kuliko mwingine, hakuna aliye mtakatifu kuliko mwingine, hakuna aliyebobea katika wokovu kuliko mwingine. Wote tuko katika safari. Kila mtu, kuna wengine wanakimbia, kuna mwingine anatembea, kuna mwingine anatambaa, kuna mwingine anaruka. Wote tuko kwenye safari na hamna mtu wa kujaji mwenzie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwisho wa siku tunataka ushindi. Ushindi wetu ni nini? Mwisho wa siku tunataka tuingie pale malangoni. Tunataka tuweze kuingia pale malangoni. Tunataka tuwe tumetimiza vigezo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni Roho Mtakatifu peke yake ndio atatuelekeza. Mama ambaye kwa mfano ninazungumza na mama, kwa mfano ni mama tu wa nyumbani, housewife. Housewife anaweza akajikuta na nafasi ya kuingia mbinguni kuliko mama ambaye anafundisha neno la Mungu, mchungaji. Mama ambaye labda anafanya kazi, ni kazi labda anahudumia watu, anatunza watu wagonjwa, amesomea tu, haleluya, kiwango tu cha kawaida tu kile cha kuweza kufanya ile kazi, anaweza akajikuta anaingia kwenye malango kuliko mama mchungaji ambaye amekaa kwenye huduma muda mrefu na amesomea theology. Kwa hiyo it's not about ujuzi wa Biblia. Kujua Biblia ni vizuri, it's a requirement, ni kigezo kimojawapo, lakini kuwa na ukaribu wa Roho Mtakatifu to the point Roho Mtakatifu anakusemesha kama vile unavyoongea na mme wako, tuseme, samahani, sio kwa njia ya mambo ya intimacy, ni intimacy tofauti, let me say. Yaani ni ukaribu wa tofauti. Mimi katika mafundisho ya mwanzoni nilisema kuna wakati niliruhusu kwa sababu ya changamoto nilizoziona kwenye maisha yangu, ilibidi niruhusu Roho Mtakatifu anikemee. Lakini Roho Mtakatifu huyo huyo at other times anakuwa ananielekeza. Na kuna wakati Roho Mtakatifu ukimuignore haongei. Kabisa haongei, anakuacha tu. Uende tu na kivyako, mambo ya shughuli zako, uko busy kazini, lakini ukiruhusu akuongee, Roho Mtakatifu atakuongelesha kila aspect unayopitia. Ndio maana tutaendelea, Roho Mtakatifu ananikamata naendelea kufundisha hapo kwenye Roho Mtakatifu. Na kwa wale ambao wanategemea kupokea Roho Mtakatifu, manake tunaongea na watu wako viwango mbalimbali, ninakusihi sana kuliko kukimbilia mniombee nipokee Roho Mtakatifu. Mimi basi na wako wachungaji ambao wako tayari, watumishi wa Mungu wako tayari kukubandika mikono ukapokea. Be very careful. Be very careful, kwa sababu shetani anakusikia unaomba. Yaani mimi hapa sitaki ni muoffend anyone. Lakini hakikisha tumia muda mwingi kwenye matayarisho ya roho yako, matayarisho ya mazingira, ili Roho Mtakatifu akiingia ni Roho Mtakatifu wa kweli. Kumbuka shetani naye anaweza kakuangushia upako kama hujakaa vizuri, kama bado una vitu vyake umekamata, kama bado kuna vitu vyake ana legal right, anakuangushia na unanena lugha, lakini mtu wa Mungu hujapokea Roho Mtakatifu. Na kutokana na ninavyoelewa mimi na uzoefu na observation, ukishaingiwa na zile roho ambazo sio roho wa Mungu wa kweli, I say wale huwa ni wabishi kutoka, na watu wa hivyo wanajikuta anaamini ameokoka, lakini ana kiburi fulani na ana tabia fulani ambazo anakuwa bado hayuko kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaanza kuongea vikwazo vya kumzuia mtu asipokee Roho Mtakatifu wa kweli wa Yesu Kristu. Cha kwanza kabisa ni point ya kwanza, nitaanza na point ya kusema yani kule kuzoea, kiburi cha kuzoea wokovu na kumzoea Mungu. Roho wa Mungu alishanionya mimi mara nyingi sana. Akasema usije ukanizoea katika wokovu wa safari yako. Usije ukanizoea. Ukanizoea to the point that unanitreat kama vile ni baba yako mzazi hivi. Unajua wengine baba zetu walitulea kidogo kwa kudekeza dekeza kidogo. Usinitreat kama rafiki yako so much. Kuna balance. Yani, na tena alinionyesha katika watu ambao nilikutana nao kwenye huduma, akasema hakuna watu wana hatari ya kukosa mbingu kama watu waliookoka muda mrefu, alafu watu ambao wako madhehebu fulani fulani. Kuna watu ambao wako madhehebu ambao wanajiamini sisi ndio tumefika, sisi ndio tunaenda mbinguni. Akaniambia hatari sana, kwa sababu hawa watu wamekamata, wanaita doctrine, wamekamata dini to the point that wanaona hawana makosa, halafu shetani anapenya chwap. Ndio maana nikawa na observe vitu vinavyoendelea pale. Shetani hawapeleki vilabu, hawanyweshi pombe, hawafanyi uzinzi, lakini shetani anapeleka vitu fulani, maneno maneno, tabia tabia. Kwa kweli nilimwogopa Mungu sana. Nilimwogopa Mungu sana. Kuzoea wokovu. Yakobo 4 mstari wa 6 inatuambia, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Siku zote ambao tumeokoka kwa muda, tuendelee kuwa wanyenyekevu. Tuendelee kumwambia Mungu ni wapi? Ni wapi Mungu ni wapi ninakuzoea? Ni wapi nakuzoea vibaya? Ni wapi nimejikweza? Ni wapi mimi ndio maana hata unaona mara nyingi sipendi kutumia title. Sipendi kutumia title sana mwinjilisti, na mimi mniite tu Mama Sims au mniite tu Mama Brian. Kwa sababu tunasahau kwamba dini, titles, wadhifa ni just majukumu kwenye huduma, lakini havitatuingiza mbinguni. Na nimeobserve kuna wenzangu wao kwenye huduma, unakuta zile titles zinawavaa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Mithali 3:7 mstari wa 8, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Hilo neno la Mungu. Sasa unakuta mtu either anataka kupokea Roho Mtakatifu lakini ameshikilia udini. Haijalishi ni dhehebu gani. Tukumbuke kuna madhehebu na madhehebu, na mimi sitakaa niseme hili dhehebu ni sahihi na hili sio. Ni anayetii neno la Mungu. Kwa hiyo kumzoea Mungu inaweza kuwa ni kikwazo. Kumzoea Mungu sana, unaweza kukuta Roho Mtakatifu anakuacha. Kuna baadhi yetu hapa tumepitia experience. Roho Mtakatifu, ukishampokea Roho Mtakatifu akawa karibu na wewe, alafu akakuacha, ni sawa sawa umefiwa. Yaani ile huzuni yake ni mbaya kuliko ninafananisha na umefiwa. Nakumbuka mimi msiba ulionigusa sana ni msiba wa mama yangu mzazi. Kwa sababu kuna wakati katika maisha nilipitia kipindi kigumu, ni kiukweli nilimkasirikia Mungu. Nilimkasirikia Mungu, na bahati mbaya nilikuwa isolated, sikuwa na mtu wa Mungu wa kuongea naye akanishauri vizuri. Katika ile hasira kumkasirikia Mungu, na ilikaa muda mrefu, Roho Mtakatifu aliacha kuongea na mimi. Na Roho Mtakatifu alivyoacha kuongea na mimi, kuna vitu fulani nilijikuta nimejichanganya. Na kumrudisha ilichukua muda na ilichukua kazi, ilichukua maombi. Kwa hiyo tusimzoee Mungu. Kikwazo cha kwanza. Cha pili, tunaelewa kabisa, tunaelewa iliyofika. Na I'm sure nilivyosema kichwa cha habari cha ujumbe huu, wengi walio dhambi. Of course lazima atazungumzia dhambi. Ndiyo. Kuna dhambi kubwa, dhambi ndogo, dhambi za siri, dhambi zinazoonekana, zisizoonekana, zote ni dhambi. Tena watu wa Mungu, nilikuwa ninaelekezwa tu na kuonywa. Yani tena dhambi zetu sisi watu ambao tunatembea na Yesu, tunajitahidi kutembea na Yesu kwa karibu, tunajitahidi kumfuata. Dhambi zetu sisi huwa ni very, wanaita subtle, yani ni ndogo za kijanja, niseme za kijanja. Kwa sababu unakuta Roho wa Mungu ukimruhusu atakwambia, unajua unachowaza sasa hivi hapa sio sawa, unavyomwanzia yule sio sawa. Ndio huyu mtu unajua kuna wale kwa mfano ambao wanaume ambao kwenye jinsia ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ni kinyume na Biblia. Mnaelewa ninachoongea, sisi tulioko nchi za nje, wale wana uhuru wametuzunguka. Sasa unaweza ukamuona yule, unajua wale hawajifichi, anavotembea, anavoongea, alivovaa. Moyoni mwako unaweza ukajikuta ni rahisi sana kuanza kumjudge, kuanza kumhukumu. Ukiwa karibu na Roho wa Mungu atakusema, he is still precious before God. Huyu bado ana thamani mbele za Mungu, muombee. Unamwona mtu labda anafanya makosa, amevaa vibaya, hajavaa heshima, naturally ni rahisi kumjudge. Unamwona mtu labda ameokoka lakini ana mapungufu fulani, ni rahisi kuanza kumhukumu. Roho wa Mungu atakuonya pale pale, kutegemea na jinsi ulivyojikaribisha mbele, ulivyomruhusu akutengeneze.
Akufinyange kama udongo wa mfinyanzi, atakwambia hapa omba. Dhambi ndogo na kubwa. Watu wa Mungu, dhambi ndogo na kubwa. Hakuna kitu mimi ninacho namsihi Mungu kwamba Mungu, ninaomba nisije nikakwama kuingia mbinguni kwa ajili ya dhambi ndogo. Dhambi ndogo vipi? Dhambi ndogo, yani kwa mfano uko katika kazi zako, unajua kuna kazini unafanya kazi, alafu kuna kufanya kazi unapiga shortcut. Unapiga shortcut ili kazi iende. Roho wa Mungu atakwambia hapana. Hakuna anayekuona, hakuna anayejua. Anakwambia hapana. Hii njia unayopaswa kuifanya inachukua muda mrefu zaidi, inachukua nguvu zaidi, utaenda, utarudi, utacheki, utarudi. Tumia njia hiyo. Usitumie hii njia ya shortcut. Inategemea ulivyomruhusu Roho wa Mungu. Roho wa Mungu hata kuruhusu, hata unapita hapa. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza unapita mahali labda uko kazini, kwa natoa mfano wa kazini ambako kuna watu wana wajibu wao. Karatasi imeanguka hapo chini, maji yamedondoka vitone, hakuachi ukapita. Utachukua karatasi, utafuta, utaokota karatasi. Roho Mtakatifu inategemea ulivyomruhusu. Anakwambia leo nataka ufunge. Huulizi maswali, unafunga. Tuma sadaka hapa, unatuma. Ombea huyu, unaomba. Dhambi kubwa na ndogo. Dhambi kubwa na ndogo. Yakobo 4 mstari wa 17 unatuambia, basi yeye ajuae kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Kumbuka mfano ule wa kuokota karatasi. Kumbuka mfano wa kuombea mtu. Kumbuka mfano wa labda kumpa mtu neno la kumtia moyo. Kumbuka kumsaidia mtu chochote, kumtumia neno mtu mstari. Sijui hii mifano kwa wewe kutokana na safari uliopo itazungumza na wewe, kwa sababu kwa mimi inazungumza na mimi na nikumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Kikwazo kingine, kuna kikwazo kinaendana na hiki nilichosema, lakini kiko tofauti. Lakini sasa hivi nitazungumzia nini kwenye kutokusamehe. Kutokusamehe. Wengi tunaosikiliza hapa ni kina mama. Kumbuka somo la kwanza kabisa nilisema kuhusu uadui kati ya shetani na uzao wa mwanamke. Shetani ana vita special and unique kwa kina mama. Hiyo ilinisaidia nikaacha kushangaa mateso ambao wanapitia kina mama. Wewe cha kufahamu ni kwamba, elewa kwamba tunawindwa. Tunawindwa tupotee sisi na uzao wetu. Kupotea kwa vipi? Hakuna kupotea kunakosikitisha kama kuingia jehanamu. Siko obsessed na jehanamu, lakini ni kitu ambacho sitaki nikisahau. Kwa sababu ukisahau hicho utaji excuse kufanya vitu in a particular way ambayo haimpendezi Mungu. Hivyo kina mama kutokusamehe, shetani anahakikisha wale waliokuzunguka karibu na wewe, atatafuta baadhi ambao anajua akikufanyia vitu fulani, akikusemea vitu fulani, vitakuchoma paka ndani na hutasahau. Kitakuwa ukikumbuka hivi, kwanza unashangaa, kwanza utakuwa kwenye shock. Ukishamaliza kuwa kwenye shock, hasira, zile tunaita, wataalamu wanaita grieving process. Utapitia hizo grieving process zote saba, sijui ziko saba zile, sijui ni sita, Mungu anisaidie, nilijifunza zamani sana. Utakuwa na shock, utashangaa, utalaumu, utakuwa disappointed, utamaliza. Yani kutokusamehe inakuwa ni rahisi kuingia, kwa sababu tena wanakukosea kwa vitu vya haki, yani vitu ambavyo wewe una haki, wao wana hatia. Hey. Alafu shetani alivyo, aisee, shetani anawapaga watu maisha, au watu wanawapaga maisha malaini, anawapa maisha mazuri, hawa struggle for anything much.
Anakukosea au anakudhulumu na anaendelea. Mtu wa Mungu, Mathayo 6:15 inatuambia basi msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kumbuka tunaongelea nini? Vikwazo aidha vya kupokea Roho Mtakatifu au vya kukua katika kuongozwa na Roho Mtakatifu au kumrudisha Roho Mtakatifu. Kusamehe. Kusamehe. Ametuambia tena katika Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana 1:9, kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Unadhania kusamehe ni rahisi? Kusamehe sio rahisi. Sio rahisi. Mimi wanawaambia kina mama ambao wanashauri, nawaambia mwambie Yesu yule aliyeko ndani yako, mwambie naomba wewe Yesu, mimi peke yangu siwezi. Wewe Yesu uliye ndani yangu, naomba umsamehe. Umsamehe huyu mtu. So that way, mimi si tunaambia tumvae Kristo. Mimi nakuvaa wewe Kristo, alafu ndio naomba umsamehe. Kwa sababu kama binadamu ni ngumu. Ni ngumu. Tena usiposamehe una hatari ya kufanya dhambi ya kuua. Kuua vipi? Unapomwazia, unakuta mtu ambaye hujamsamehe, unajikuta unamtakia mabaya. Unawaza jinsi ambavyo unaweza kumlipiza sijui kisasi au unaombea mabaya gani. Yaani tayari umesha commit sin in your thoughts, in your heart. Na ni dhambi ambayo wengi tunasahau hata kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Samahani na kunywa maji kidogo. Koo liko kavu. Haleluya. Hivi ni vikwazo vya kuzuia Roho Mtakatifu asije, kama hujawahi kupokea, au asiendelee kukua ndani yetu, kutenda kazi, au wa wale waliompoteza asirudi. Kutokusamehe. Kumbuka kila kwazo linalokuja kwako lina target. Unatafutwa uzao, unatafutwa wewe na uzao wako, sisi na uzao wetu, tusikose, tuikose mbingu. Ukikumbuka hiyo, nothing else will matter. Ukikumbuka hiyo, hata ukwazike kiasi gani, utarudi tu, utasema Mungu nisaidie, huyu kaniudhi. Mungu hapa pameniumiza. Mungu nisaidie kusamehe. Nisaidie kusamehe. Kutokusamehe. Na kutokusamehe, watu wa Mungu, haituathiri tu kiroho. Kutokusamehe kunaathiri afya, magonjwa mengi, kansa. Nimekuja kuelewa maybe kwa kuelewa kwangu mimi, labda kwa sababu kutokusamehe kunafungua milango ya kiroho. Milango sio mizuri. Yaani inafungua milango ya roho zingine. Unakuta wengi ambao wanasumbuliwa na kutokusamehe, wanasumbuliwa na pressure, kansa, vidonda vya tumbo, mambo tu mengi. Yaani mtu wa Mungu, kumbuka huyo mtu ni mwanadamu. Alafu kitu hicho, kuna wakati nilikuwa nina changamoto na mtu ambaye alikuwa ameniumiza sana moyo wangu. Roho wa Mungu akaniambia, this one shocking statement. Alafu akuendelea kuongea. Akaniambia, do you know, ninampenda, he's precious in my eyes. Just pray for the person. Ndio hivyo aliongea akanyamaza. Nikasema wow, okay. Unadhania statement ilikuwa rahisi? Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Tena niliona kawivu. Nikasema wow, huyu mtu ni precious in the eyes of God. Sasa nikasema sasa mimi mtu ambaye ni precious in the eyes of God nitaendelea kumgusa kweli? Nitaendelea kumkasirikia? Na mimi nina ya kwangu, Mungu anatakiwa anisaidie. Nilikuwa mpole, nikajifunza kumwombea. Na ule uchungu ulikuja ukaondoka totally, completely. Kwa hiyo machungu yatakuja, makwazo yatakuja. Tukumbuke afya zetu. Mithali 17:22 inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Yaani mtu ambaye hajasamehe mara nyingi hana furaha. Ukisamehe Wanasema unajiweka huru wewe. Unajiweka huru wewe. Sio kwamba ukimsamehe mtu umekubali aliyofanya, bali unamrelease wewe, unakuwa huru. Unajua mtu ambaye hujamsamehe amekufunga bado. Mawazo yako, kila unacho, ukienda huku ukigeuka hufurahi, huna amani. Mtu aliyekukosea alafu hujamsamehe bado amekufunga, amekuaffect. Sasa usimpe shetani ushindi. Shetani tu alimtumia kwa kiwango fulani. Sasa usimpe shetani ushindi kwa kutokumsamehe. Omba Mungu akusaidie kusamehe. Na wengine najua ni dhambi nzito, yani dhambi nzito hazielezeki. Dhambi nzito. Lakini Mungu atusaidie. Hizi ni siku za mwisho. Hutaki ukose mbingu kwa sababu shetani alimtumia mtu kufanya kitu kibaya. Samehe, wakabidhi mbele za Mungu, na ukiona umewasamehe ndio utaomba kwa mzigo na Mungu atakutana nao. Kitu kingine kinachozuia tusipokee Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu asikue ndani yetu au Roho Mtakatifu asirudi kama tumempoteza, wanaita kutokutii. Kutokutii, kutokumtii Mungu. Kutokumtii kuna viwango mbalimbali, kuna maeneo mbalimbali. Kutokumtii, mwingine labda anasikiliza hajapokea wokovu, of course hiyo ni out of the question. Criteria ya kupokea Roho Mtakatifu ni kuokoka. Mwingine ni kutembea tu na Mungu kwa kutii. Simple as kuomba several times a day, kusoma neno, kufunga, kushuhudia. Kushuhudia sio lazima kila siku uelezee story yako, unaweza ukashare. Ukipata inspiring message, unashare na mwingine. Unashare kwenye group, unashare kwenye social media yako. Kufundisha. Kufundisha. Kama una mtu unaweza kumfundisha, hata kama ni mmoja, ni mtoto, wakalishe seriously, wafundishe. Kutoa kwa Bwana. Tukianza na neno, kusoma neno la Mungu. At least, mi nasemaga at least minimum mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Am I perfect? No. I am also fighting. Kwa hiyo ninatafuta mbinu mbalimbali. Kuna kakundi tumeanzisha, tunafuata reading plan, tuna challengeana that way. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mwenyewe nikiona siku ya leo sijasoma quality vizuri, na maana kesho nitaongeza. Nitaongeza. Nasoma na nasoma kwa kufocus vizuri. Nimetumia mbinu mbalimbali. Unaenda unanunua Biblia, unajua wengine tunahitaji kuvaa miwani labda, unanunua yenye print kubwa. Unaweka moja kazini, moja nyumbani, kwa sababu kazini ile tano bora, ukiwa kwenye break time unasoma. Nyingine kwenye gari. Kuna Biblia za kwenye simu, lakini za kwenye simu huwa nina every time nikiongea ile swala nasema watu wa Mungu fanya nini? Nunua Biblia ya vitabu. Ikitokea internet imetatizwa au simu, you are not stuck. Kuomba, kuombea watu wengine. Yaani hapa nazungumzia zaidi kuombea watu wengine, kuombea wengine wenye shida. Kuombea promptly. Ukiona mtu ana shida ya kuombewa, hapo hapo pause what you are doing, muombee. Kuomba quality time ya kuomba, sio ile ya chap chap. Kuna kuomba ya chap chap tu kwenye shughuli zetu au nini, unaomba mtu lakini kuna ile quality time wewe na Mungu. Kutii, kufunga. Isipite wiki hujafunga kwa kiwango chako kutokana na safari yako ya na Mungu. Kama una ratiba au kama unafunga tu, Roho wa Mungu anakuambia leo funga, funga siku mbili, however you funga, funga. Kushuhudia, kushare. Yaani ni hivi, kushindwa kutii vitu vidogo vidogo, tunajionesha wenyewe, tunajidhihirisha kwa Mungu, kwa Yesu wetu kwamba bado hajaweza kutuamini na vitu vikubwa zaidi. Vitu vikubwa zaidi, yani vitu vya katika rohoni. Kuna mwingine Roho wa Mungu anashindwa kukuambia vitu vya ndani, siri za ndani, kwa sababu labda unaongea sana. Mwingine anashindwa kukupa na assignment ambayo hiyo assignment unatakiwa uibebe ndio itakayokuvusha, ndio itavusha labda uzao wako, lakini kwa sababu hatuko nini? Obedient and faithful. Kwa hiyo ni Mungu tu kutusaidia, kutuonesha katika kila mtu na safari yake, ni wapi tunatakiwa tushikilie, wapi tuwe serious zaidi, wapi tujitoe zaidi. Kitabu cha waraka wa kwanza Samueli 15:23 inasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Hiyo mstari tunaujua vizuri sana. Na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago, kwa kuwa umelikana neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Aliambiwa Sauli hili neno. Lakini hapa tunakumbushwa, tunaweza tukalitumia ili kutukumbusha sisi tusio wakaidi. Mtu kafiri ni mtu asiyeamini. Ukaidi. Mungu hapendi ukaidi. Wengine ambao tumekaa kwenye huduma kwa muda tumejifunza this the hard way. The hard way. Unaambiwa ombea mtu au unaambiwa ingia kwenye maombi, go somewhere and pray. Mimi nilivyokuwa mchanga kabisa kabisa, hata sijui kwamba nimeitwa kwenye huduma. Kuna wakati nilikuwa ninaambiwa niende sehemu fulani ya nyumba, nilikuwa siishi hapa nilipo, wala nilikuwa siishi na mtumishi wa Mungu. Nilikuwa somewhere else, naambiwa ingia somewhere pray. I did not even understand what that means. Nilikuwa niko tena wakati huo ninafanya kazi ya usiku, nafanya kazi mbili. I did not even care to kufuatilia. Nakwambia baada ya hapo nilipata pigo lililobadilisha maisha yangu forever. Forever. Na Mungu ni mwema kwa sababu alikuja akanisaidia, akanirudisha. Ndio maana mnaona wengine tunamtumikia Mungu the way tunavyomtumikia, kwa sababu kule alikotupitisha hatuwezi kucheza naye, hatuwezi kuthubutu kucheza naye kwa sababu alitutoa mbali sana, ametupitisha pagumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukumbuke kwamba katika kutii, kama nilivyosema mwanzoni, sisi watu tuliookoka, huu ujumbe ni watu waliookoka. Shetani anajua kabisa hawezi kutusababisha tukafanya dhambi kubwa kubwa, lakini anajua watu waliookoka tena walio busy hawa wenye majukumu nitawasababisha wa make excuses. Yaani watoe sababu kabisa dhahiri zinazostahili kutokumtii Mungu. Simple as that. Nimefanya kazi, nimechoka, niko busy, sijui nini, mambo mengi, mambo mengi, naumwa, sijisikii vizuri. Unaona, yani mimi nilishamwambiaga Mungu, tafadhali Mungu usiruhusu nikafanya kazi yako kwa ulegevu. Usiniruhusu nikarizika jinsi ninavyokutumikia. Mungu ninaomba nisaidie nichukie uvivu, nichukie uzembe. Na kweli unaona Mungu ananionesha kila wakati, ananionesha, unaona huyu, unaona huyu, you can do this one. Unaweza ukafanya hii. Usidhanie hapa uwezi, ufanya na hii na hii na hii. Kwa hiyo kila mtu pale ulipo usiridhike. Mwambie Mungu, hapa nilipo nisaidie nikutii, ni wapi sijakutii. Ndio maana tunawaambia wale ambao tuna kundi la wale ambao wameokoka ni wachanga, wanatafuta mahali wanabatizwa kwa usahihi, wanatafuta sehemu wakakua katika neno. Na makanisa tunawa encourage watafute kanisa. Lakini sasa wapo watu anafanya kazi mtu Uarabuni, hawezi kwenda kanisani freely kwa mfano. Au yuko sehemu bado yuko in between, alikuwa dhehebu fulani anatafuta kanisa. Tunawaambia focus na kutunza utakatifu, soma neno, omba, mjue Kristu, jenga uhusiano na Mungu. Na Roho Mtakatifu atakuja in the middle of all this obedience. Obedience. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, hatutapewa thawabu kwa vyeo vyetu kwenye huduma, umaarufu wetu, tuna watu wangapi wanatufuatilia social media, lakini tutapewa thawabu na Mungu kwa kutii. Kutii zaidi, hakuna priority kubwa kama kuleta watu karibu na Kristo, kuwaleta karibu na Kristo. Kwa njia yote ile ambayo wewe umeandikiwa. Kama unaweza kuwa ni mama wa nyumbani, wale watoto wako kama ni wadogo, Usikubali, usikubali, pambana, zima TV, wanyang'anye game, wakalishe chini, wasome neno, waombe, wakariri mistari. Utakuwa hujapoteza muda. Slowly, mimi namshukuru Mungu, nambariki Mungu. Kuna wakina mama ninawafahamu, watoto wenyewe wanamwambia mama, hapana, hii hapa, hii, this is demonic. We are not going to watch this one. Ambia mama, no, hiyo alama uelewe maana yake. Hiyo maana yake hiyo sio nzuri. Hiyo kitu sio hicho cha shetani hicho mama. Watoto wamefundishwa, anaendelea kuwafundisha. Watoto wanaomba. Kwa hiyo ninakupa moyo kwa wale ambao watoto ni wakubwa, guess what? Usiogope kuwa offend. Watumie. Watumie. Iko siku watasikiliza. Watumie tu, waambie unajua nini? Mimi natimiza kazi yangu kwa Mungu, nisije nikahukumiwa siku ya mwisho. Sasa they have to let you do what you have to do.
Amen.
Unaambia mimi natafuta tu kumpendeza Mungu, najaribu kuingia mbinguni. So forgive me. Ukipata shuhuda, tunapataga shuhuda za vijana wa Marekani hasa ambao tuko Marekani huko au nchi, watumie whatever you find, watu yani wajue kila wiki mama lazima anitumie message. Mtumishi wa Mungu hapa ameanza system ambayo ninamshukuru Mungu. Kila message ambayo tutahubiri zile notes zile anawarushia. Na wanashukuru kweli. Tena juzi nilikuwa ninacheka kwamba mmoja akawa ananipa ushauri jinsi ambavyo sijui kuna platform gani ambao watu wanaweza wakasikiliza zaidi neno. Asa ngoja mama nitakufanyia research. Mmoja tulienda kuwatembelea wanapokaa pale, anakaa na kaka yake pamoja, mbali kidogo na sisi, tunaendaga kuwatembelea kuona wanaendeleaje na nini. Tulivyoenda pale tukakuta ile apartment wana sijui ni fashion show, nadhani ni fashion show, sijui ni party. Ai, yani wale kuna wenzao mle, kuna chumba cha kufanya sherehe. Sasa wale wamekuwa wengi, walivyovaa wale watu, nilivyoingia pale ndani, kuna sehemu kama kuna reception, alafu unapanda, wanaoishi wanapanda juu. Walivyovaa wale mabinti, alivyokuja tu hivi akanikuta, nilikuwa nimemsubiri kidogo pale chini aje tutoke tuongee. Akasema mama, twende nje, twende tusimame nje. Akasema mama, akanieleza mama, ninajua wewe ulikuwa una discomfort at another level, kwa kiwango kingine tofauti, kwa sababu ya jinsi unavyopenda, unavyovaa kiutakatifu. Nilishangaa hiyo statement ilitoka mdomoni. Nikasema Bwana Yesu nanyenyekea. Bwana Yesu nanyenyekea. Kwamba kumbe anaona. Kumbe anaona. Kwa hiyo utii. Ninazungumzia utii. Unakuta shetani anatukamata watu wa Mungu, tunakuwa na kaubinafsi kidogo, comfort. Tuna hatari sana tunaokaa nchi za nje kwa sababu tumekamatwa na sheria. Unakuta hatuna uhuru wa kushare neno la Mungu kwa uhuru bila kumuoffend someone. Kwa hiyo shetani anatuwekea ile hofu kwamba of course ukiwa kazini unakuwa mwangalifu na wewe ulipo. Unajua wengine angalau kazini inategemea shirika unalofanya kazi. Mimi nashukuru Mungu angalau kazini email zangu mwishoni ninasema blessings au nasema God bless you, au nikiandika labda ninaandika tangazo kwa ajili ya tunaofanya nao kazi, pale chini nina ruhusa ya kusema God bless you. Lakini unakuta mwingine kazini hauwezi kufanya hivyo, ndio. Lakini sehemu ambazo unaruhusa, sehemu ambayo unaruhusiwa, sehemu ambazo una uhuru, tumia vizuri. Tumia vizuri. Unakuta, haleluya, tunapofundisha wale ambao tuna nafasi ya kufundisha, tumwambie Mungu tusifundishe kwa jinsi tunavyoona sisi, tufundishe jinsi Mungu anavyotaka. Tusijiamini kwamba, yani tusiridhike na tunavyofundisha. Mimi nikishafundisha huwa narudi namwambia Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kama kuna mahali sijafundisha vizuri. Because you know what? Mimi nadhani mpaka nikifika miaka, Mungu akiniweka labda mpaka sijui na miaka mingapi huko, bado nitakuwa najifunza. Bado najifunza neno la Mungu. Bado.
Na hakuna kitu ninamsihi Mungu kama mimi kufundisha tu kiholela holela bila kuwa kutii anavyotaka. Kwenye swala lingine la kutii ni katika kutoa, utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji. Tuangalie sana, tusifanye vows with emotions. Yaani tusifanye ahadi ya kutoa kwa kufuata hisia. Mimi niko included. Kwa sababu ile ahadi ukitoa inafunga. Ni lazima utoe kile ambacho uliahidi. Na kama tukichelewa kutoa inabidi tuombe radhi. Kwa mfano hapa tumekubaliana tutoe kwa ajili ya watoto, nadhani baadaye tutaambiwa deadline ni lini kwa ajili ya kupeleka kwa yatima na nini. Tujitahidi tutoe. Tutoe. Ndio maana tunatakiwa tuombe kabla hatujatoa ahadi ya kutoa. Na ukitumwa kutuma sadaka mahali, wewe tuma, tuma unachoweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba nihakikishe imefika inakaribia kamili. Nataka kuhakikisha tuna muda gani bado ili nisipitilize muda sana.
90 sio mbaya.
Sema tena mama.
Kama dakika 15 kwa sio mbaya.
Sawa mama. Haleluya. Lingine tutamalizia wiki ijayo, na nakumbuka tulikuwa tuna muda wa maswali. Mungu atatusaidia wiki ijayo tutakuwa na muda wa maswali. Nitazungumzia pointi moja, halafu nitatoa nafasi ya kipindi kumalizika. Sehemu nyingine ambayo inaweza katuzuia tusipokee Roho Mtakatifu au tusikue katika Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu asirudi kwetu ni kufanya nini? Kushikilia vitu niseme vitu vinaitwa najisi katika nyumba zetu. Vingine viko katika magari yetu, maeneo tunayofanya kazi, ambao sisi kwa mfano ofisi yako wewe una uhuru pale ofisini kwako. Sehemu ya huduma, sehemu ya biashara. Waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 18 inasema, kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba yenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Kitu gani najisi? Roho Mtakatifu atakuelekeza. Ukitulia ukaomba. Kumbuka nilisemaga wakati fulani, Roho Mtakatifu ni msafi na mwenye mpangilio. Usikubali kukaa na vitu vimekaa zagazaga. Anza kupanga. Jinsi unavyokuwa katika mafundisho na Mungu, kuna vitu utafunuliwa tu, hichi kitu sio sawa, hichi kitu sio sawa, hichi kitu sio sawa, hili pambo limetoka wapi, picha imetoka wapi. Kila mtu yuko katika safari yake na Yesu. Kwa hiyo hili somo kila mtu tu ninapanda mbegu, alafu wewe mwenyewe Roho Mtakatifu ataendelea kulikuza. Yaani tukumbuke maisha yetu ya wokovu ni sawasawa muda wote. Ukikumbuka hichi kitakusaidia. Muda wote ni sawasawa tuko kwenye mtihani. Kuna kupasi na kufail. Kupasi na kufail. Muda wote tunaangaliwa. Kumbuka tunaye malaika. Malaika wetu wanaandika mema na mabaya. Mema na mabaya. Watu tunawaambia wale ambao wameokoka aidha muda mfupi au muda mrefu, alafu wana struggle na dhambi zile zile. Huwa tunawaambia, unajua wakati ule ukisahau Roho Mtakatifu yuko na wewe, au ukisahau Mungu anakuona, dhambi lazima utajikuta umefanya dhambi za kila aina. Kwani kama tuko kwenye mtihani, tunatakiwa kila siku tujipangie viwango vya juu kwa utukufu wa Bwana. Yaani kila tunachokifanya ni excellence kwa utukufu wa Bwana. Mawazo, maneno na matendo, na kila tunachokifanya. Sio kwamba tunajiweka sisi tuko bora kuliko wengine, tuko na utakatifu sana kuliko wengine. Ila unakuwa mtu una standardi zako mwenyewe. Leo nimeomba dakika hizi, kesho Mungu naomba nisaidie niongeze. Leo nimesoma chapter hizi, Bwana Yesu asante, kesho naomba uniongezee.
Mungu, naomba weekend nina nafasi, niko off, niongeze kusoma mistari zaidi, niongeze kuomba zaidi. Leo nimefunga hapa mpaka hapa. Mungu, ninawezaje nikaongeza katika kufunga? Ninawezaje? Yani unakuwa na viwango wewe mwenyewe, unajiongezea viwango wewe na wewe mwenyewe, sio kwamba unashindana na mtu yoyote. Haleluya. Tumeambiwa Wafilipi 2:12 tuendelee kutimiza wokovu wetu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. That is how tutaishi. Na Roho wa Mungu, ukiwa na moyo wa jinsi hii, utaona Roho Mtakatifu anazidi kukukaribia, anazidi kukukaribia, na ataanza kukusemesha, na ataanza kukuelekeza, ataanza kukuongoza. Hii ni nini? Ni safari. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea kipengele kingine, naona nimepata nafasi, bado tuna muda. Hii ninazungumzia zaidi not only sisi ambao tuko nje ya Tanzania au nje ya nchi za nyumbani, labda mtu wa Kenya, Uganda anasikiliza Kiswahili. Yaani siku hizi ninaona kuna trend inaelekea hata wale walioko nyumbani. Huwa nasema hivi, hii ni .com age, eh? Ni .com ambayo age, kwamba maana yake nini? Tunataka majibu ya haraka haraka, tunataka matokeo ya haraka haraka. Ndiyo, na unakuta kuna changamoto zingine kweli unahitaji watu wenye nguvu ya Mungu wakusaidie kuomba. Lakini sasa kutokana na hiyo inajitokeza watumishi fulani ambao watumishi wa Mungu kabisa 100%, na wanasimama na wewe na wanasimama na wewe katika maombi na kila kitu. Lakini mle wamejichanganya, wengine hawajasimama vizuri. Umeona? Sasa unajikuta mtu anajiingiza kwenye matatizo. Aidha mtumishi wa Mungu hajasimama vizuri, anadaiwa sadaka, mambo ya kinabii nabii haya. Unakuta wengine alizoea kwenda mahali fulani ambako sio kwa Mungu kabla hajaokoka, kuambiwa, kutabiriwa. Kwa hiyo anapata mtumishi ambaye anamtabiria, anakamatwa na huo mtego. Na tumeambiwa waraka wa kwanza wa Yohana 4:1, wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Huu mstari tunaofahamu. Sasa utazijaribu vipi kama wewe huna Roho Mtakatifu? Ndio maana unatakiwa uwe makini. Yaani ninavyokuambia mimi hapa, kuna watu kabisa nikipata tatizo la haraka, kuna watu mimi ninaowaamini nitawapigia simu Tanzania, najua wataomba. Kila mtu lazima uwe na network ya aina hiyo. Kuna watu hapa nilipo nitapiga simu au nitatuma message, wataomba. Lazima uwe nao. Lakini sasa katika kutafuta, be careful. Hivyo utajikuta, kwa sababu utajikuta umechanganya upako, aidha itakupotezea Roho Mtakatifu au itakuzuia usipokee Roho Mtakatifu au itasababisha Roho Mtakatifu wa kweli wa Kristo atakunyamazia. Hii ndio maana ya hicho ninachokiongea. Yaani iwe katika balance. Katika balance. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu roho kwa roho. Watumishi unaosikiliza kwa mahubiri yao wanafundisha neno. Yaani siku hizi unakuta ninaweza nikamsikiliza mtumishi wa Mungu, ninasikiliza kwa masikio tofauti. Unakuta wengine sio tu wa Tanzania, nchi mbalimbali. Mwingine ana base zaidi kwenye nini? Kwenye maendeleo, kwenye prosperity, kwenye deliverance, kwenye anajisifu. I mean, wewe mwenyewe Roho wa Mungu atakusaidia. Tumia muda ukue katika kujua maandiko for yourself. Yaani soma maandiko as if tukiambiwa kuna wakati Biblia hizi kwa mfano zitapotea. Soma Biblia as if kuna wakati itabidi labda tukimbie kuokoa maisha yetu, ambayo itabidi neno lililojaa umelikariri ndani yako ndio litafanya kazi. Soma that way. Sisemi kwamba Mungu hajanisemesha kwamba hii itatokea karibuni, no, but we know that time might come. Wakati bado baadhi yetu tuko hai. Soma neno ukue wewe mwenyewe. Soma neno, Roho Mtakatifu akusemeshe. Hata kama ni kitabu gani.
Ndio maana unakuta kuna reading plans tofauti, unakuta kuna makundi mbalimbali ya kusoma Biblia, watu wanajichallenge siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, like that. Unasoma, unajifunza, unauliza maswali. Mtafute Mungu, ni bora utumie muda wako wa kutosha we mwenyewe. Tembea, safari yako ni ndefu, utapanda milima, mabonde, itakuchukua muda mrefu kupata majibu, lakini ukija kupokea Roho Mtakatifu, ukimzoea, ukajenga uhusiano, hakuna atakayekupotezea. Hakuna atakayeweza kunyang'anya. Hakuna kitu kitakachokuingilia. Haleluya. Ndio maana wachungaji ambao tuko connected nao tunatakiwa tuwafahamu, tunatakiwa tuwaombee. Hata ambaye unayemuona umuelewi vizuri. Mimi siko hapa kumjaji mtu yoyote. Ambaye unajua huyu inatakiwa ni muombee. Kama umeunganikana naye one way or another, mmetoka mbali, muombee. Usimtete, usimseme vibaya. Na yeye ni mwanadamu anayetafuta mbingu kama sisi. Kumbuka kuna wale ambao wanaanza vizuri, alafu bahati mbaya wanakutana na changamoto. Mwendo wao unakuwa affected. Safari yao inakuwa inaathirika. Kwa hiyo wewe waombee, usiwahukumu, utabeba dhambi. Kumbuka yule bado ni masihi wa Mungu. Timotheo 1:2, 1 mpaka mstari wa kwanza mpaka wa pili unatuambia, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Tuombee wachungaji, tuombee wakubwa wa kazi, tuombee viongozi wa nchi, tuombee hawa wote ili waifanye kazi yao Mungu aliyowapangia kwa utimilifu. Wakifanya kazi yao vizuri, na sisi tutakuwa na nini? Tutakuwa tuna amani. Haleluya. Haleluya. Hii ndio maana kila anayepokea, ngoja niseme kitu fulani hapa, ninakumbushwa kabla kama sijaendelea. Kumbuka kwamba kiongozi au mtumishi wa Mungu, hata kama unamuona amekosea, hata kama unamuona ameanguka, bado ni masihi wa Mungu. Adhabu ya kumsema mtumishi wa Mungu vibaya, usi underestimate. Unakuta wengi wanawekwa kwenye social media, wanasemwa vibaya, wewe kwepa. Usishare message ya hivyo, usisikilize message ya hivyo. Unakuta message video imetengenezwa, wanamsema sijui mtumishi gani. Ukisikiliza umeparticipate, ukishare umeparticipate. Na pia mwambie Roho Mtakatifu akuoneshe kwa wewe binafsi kuna wachungaji gani wanaokubariki maneno yao, wachungaji wakubwa ambao mimi kuna wachungaji mpaka wengine mume wangu haelewi Kiswahili vizuri, lakini Roho wa Mungu anamwambia huyu he is okay, share his messages. Ataniletea, ataniambia huyu anasema nini. Kuna mmoja ambaye ni maarufu sana, anatoa sana semina Tanzania. Yeye huyo ameambiwa kabisa huyu he's okay, anytime ukiona message share. Sasa hao unasema hapa nipande mbegu nimsaidie kwa sababu ana vita. Mtumishi wa Mungu yoyote mkubwa anayekuwa effective, anayegusa watu wengi, ana vita. Kwa hiyo wewe katika kupanda mbegu kwako, kufanya kazi ya Mungu, mojawapo, andika watumishi wa Mungu wakubwa na wadogo, waombee. Yaani mimi nasemaga hayo, yani ni hiyo ni kupata mavuno, niseme low hanging fruit, kuvuna kwa Yesu kwa urahisi kabisa, kwa ulaini. Waombee wana familia, waombee afya zao, waombee usalama wao, waombee wanavyoenda kwenye huduma, waombee. Hiyo ni point nimetaka kuongezea katika kuombea viongozi na wachungaji, watumishi wa Mungu. Hii ndio maana kila anayepokea wokovu kupitia Yesu Kristu, ndio maana tunaambiwa tunatakiwa tujazwe na Roho Mtakatifu, tuongozwe na Roho Mtakatifu, na tuhakikishe tunapopokea ni Roho Mtakatifu wa kweli. Roho Mtakatifu wa kweli, sio kwamba kutokana kwamba tumejichanganya na mambo yote haya niliyoyataja, unajikuta unapokea, unaangukiwa na upako, alafu unanena kwa lugha, hamna kitu nilichokiogopa kama nilivyokuja kugundua kitu kama hicho. Unanena kwa lugha lakini sio Roho Mtakatifu. Kwa sababu shetani naye ananena.
Ndio maana bora mtu atunze utakatifu, atembee vizuri na Mungu, and then in the middle of that, ukiwa unaabudu, siku unaomba, Roho Mtakatifu tu atakuja kwako. Just like that. Mimi ninamjua kabisa mmojawapo wa karibu alikuwa ananiambia mbona siku hizi alianza kujifunza, alioshika wokovu, akawa anafunga na ratiba yake, anafunga kwa bidii, anaomba asubuhi prayer line, juma ngapi ameshafunga. Hii yani alisema mbona siku hizi nikiomba ndio ndimi ziko hivi. Roho Mtakatifu alikutana naye tu. Alipokea Roho Mtakatifu kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo Bwana Yesu awabariki sana kwa kusikiliza. Ninaamini leo tumepokea kitu kingine tofauti, na ninamwomba Bwana Yesu atusaidie tunaotegemea kupokea Roho Mtakatifu, aone mioyo yetu, atushike, atuongoze. Ni wapi tuna hatari ya kuweka kikwazo? Ni wapi kuna hatari ya kujichanganya tusipokee Roho wa Mungu wa kweli? Ni wapi ambako tunajizuia sisi wenyewe Roho wa Mungu kurudi tena kwetu, kujaa na kusema na sisi na kutuongoza siku hizi za mwisho? Kumbuka Roho Mtakatifu ni alama. Ni alama kwamba wewe ni mtu una belong kwa Yesu. Bila ile alama, mtu wa Mungu, usiridhike kwamba mimi nimepokea wokovu, nimebatizwa, inatosha. Ni lazima Roho Mtakatifu awe active mno katika maisha yako. Yaani niliyotaja hizi ni baadhi tu ya faida zake. Kuna faida nyingi mno za kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Bwana Yesu atubariki na hili somo. Haleluya, aweze kutusaidia likazidi kukua na kutenda kazi katika maisha yetu. Mbarikiwe sana. Asante.